Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hint nimewapa hizi. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa, hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo sitokee mchezaji sema huo naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, sie kikosi chetu kimejitosheleza, tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabil na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama kuna maswali.
Kama kuna swali, karibuni. Maswali. Karibu kaka.
Umetudokeza kidogo kwa nje. Umesema hutaki tetesi. Kwa ndani vipi?
Shekhe, sie mpaka sasa hivi hatuna usajili wote wa ndani. Nikwambie ni kwa uchache, wallahi alazim. Yanga haisajili kwa sababu ya pressure ya watu. Yaani hatuwezi kusajili. Sisi tunaleta wachezaji hawa kwa dhamira ya kutetea mataji yetu, lakini na kufanya vizuri kwenye Club Champions Africa. Hatusajili kwa sababu ya pressure ya mtu. Toa mawazo yake juu ya wachezaji hawa. Nimeisema hivi maksudi nikitengeneza hiyo standard ambayo clubs zinatakiwa zifanye. Hatuwezi kuacha tu dunia ya tetesi. Okay, hata huko Ulaya kuna tetesi, lakini level ya Yanga haiwezi kuishi kwa sababu Ulaya wanaishi kwa tetesi na sisi tufanye hivyo hivyo. Sisi tumeweka clear. Hatujataja majina ya wachezaji kwa sababu mnafahamu baadhi ya wachezaji bado ni mikataba na club zao, baadhi ya ligi bado zinaendelea, huwezi ku expose sasa hivi. Lakini huo ndio msimamo wa Yanga. Hawa wachezaji wa ndani so far kocha bana, mimi kwa sasa hebu nikuulize swali. Utakuta mfano unamwacha mchezaji wa ndani, labda kama nikupe mfano mchezaji labda kama Faridi hivi, unamwacha mchezaji kama Faridi, alafu uenda kuchukua mchezaji timu nyingine, Tukuyu Stars, Gwambina, naye local player. Unaacha mchezaji wako ambaye amesha prove kwa sababu tu unamuona kuna mchezaji kapiga piga sana chenga huko huko afunga Yanga huko afunga Simba. Hatuwezi kuendesha mpira hivyo. Ni bora huyu ambaye tayari ameshazoea timu, anajua mazingira ya klabu, kuliko kwenda kuchukua mchezaji saizi Balimi mpya kwa sababu tu anajua kupiga chenga aliyofunga Yanga au aliyofunga Simba. Hatusajili kwa pressure. Kuna mchezaji mmoja mzuri sana, mzuri sana, alikuwa anacheza timu moja hivi kubwa hapa Tanzania. Kaachwa huyo, kenda kusajiliwa midfield ambaye baada ya miezi mitano amemrudisha timu aliyotoka. Mimi mchezaji yule niuma sana. Best midfielder, ana experience, kisha ka almost 10 years pale. Lakini kwa sababu ya ushabiki tu, na wakati mwingine sio ushabiki, wakati mwingine mazingira ya kutengeneza mirija fulani ya ku pa pa pa. Unajua huu mpira huu nyie mkikua mtakuja kujua. Kuna siasa nyingi humu. Kuna wakati yanatengenezwa mazingira ya kuachwa mchezaji fulani ili wapigaji walete mchezaji wao wa kula 10%. Mimi najua, nimeishi katika football miaka mingi. Yaani unaweza kusema bwana tukaanzisha zengo mimi na usi mwenzangu hapa tumwache Mwamnyeto. Kumbe tayari tuna mchezaji wetu kutoka Kenya huko, shamba bao tutakusajili kwa dola 140,000 yetu. Watu wanafanya sana hizo. Yanga hii sio hivyo. Yanga hii ni Yanga yenye kufikiria maslahi makubwa ya Young Africans.
Swali lingine?
Lakini aje hapo hapo. Hapo najazia pale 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 pale.
Bro, ngoja, no, subiri. Mimi si ndo naongoza.
Sawa, kidogo najazia hapo.
Swali lako ni ngoja tuje huku. Karibu.
Utajazia.
Mmezungumzia wiki tatu ambazo mnatangaza alafu mnaenda kuchukua ubingwa. Kama klabu ya Yanga, plani zenu ni kuchukua kombe wapi? Mkoa wa Dar es Salaam ama nje, ili mashabiki waweze kupata fursa ya kuliona kombe jipya?
Tumefanya mawasiliano na wenzetu, lakini tunasubiria barua official. Ila niwaambie kwa mazingira ambayo tunawasiliana na wenzetu, na hii ni maamuzi ya bodi ya ligi na sponsor, mazingira ambayo tumeyaona na tunataka nchi isimame na dunia ijue. Kwa hiyo tunafikiria kama tukikubaliana na wenzetu, of course mazungumzo ya awali kama tumekubaliana, tunasubiri barua, tukachukulie kombe hili Mbeya, tuje na mpunga tarehe 25, alafu tukirudi hapa tarehe 26 Tanzania na Afrika ijue.
Jue kuna bingwa katua Dar es Salaam. Hiyo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo itakapokuwa official tutatangaza.
Swali,
Haji, umekataa tetesi.
Oho, unaninukuu sivyo hapa hapa kabla sijaondoka. Unaninukuu sivyo ndivyo. Hebu weka nilichokisema au liseti vizuri swali lako.
Wewe uliza swali tu.
Tuamini miongoni mwa wachezaji ambao mtawasajiliwa Yanga ni yule ambao ulimposti kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Mi kila siku na posti wachezaji. Kila siku, ha?
Kutoka Magharibi.
Wa Afrika Magharibi huko.
Azizi Ki.
Ah, sasa shesi nimekwambia bwana, mimi nawapa hint tena niwakutajie kabisa. Maana baadaye mtaniambia atavaa namba ngapi?
Sasa kutaja
Akifika atakaa hoteli gani? Ah, shekhe. Sasa ndo mwandishi. Kazi yako hiyo, mimi kazi yangu nyingine.
swali lingine la mwisho alafu tutampa nafasi kujazia.
Haji, mimi naenda nje kidogo, lakini ni kwa faida
Nje ya hiki tulichozungumza hapa.
inamhusu Haji.
Haji kama Haji.
Haya, uliza.
Haji kama Haji. Leo ni siku ya albinism duniani na katika akaunti yako ya Instagram kuna kitu cha muhimu sana ambapo umekieleza kwa faida ya watu wa namna hiyo, na kwa maana ya kwamba kuzungumza jambo litakuwa lina faida kwao.
Ah, uliza.
Pengine labda ungeweza kuliweka hapa wazi tukalipata na sisi watu wa TV kwa ajili ya kulitumia, ikiwa siku ya leo ni ya muhimu sana.
Ah, ngoja tumalize swala la bwana wa kujazia.
Okay, nitaka kujazia kidogo kwa sababu umezungumza.
Hii kujazia unaisisitiza.
Sawa, sawa, hapo hapo kujazia.
Aha.
Haji, wakati uko upande mwingine, ulisaidia sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha tetesi za usajili. Ukitupia taarifa watu wakuwa wengi wanaingia huko. Unapofunga mianya ya kutoa taarifa za usajili, maana yake ni kwamba akaunti za Yanga unazipa kipaumbele gani ili ziweze kuwa na watu wengi kufuatilia?
Kwanza kabla hajajibu Haji, Haji hajafunga mianya. Mara nyingi tunalalamikiwa idara za habari kuhusiana na taarifa ambazo zinakuwa nyingi nyingi. Na mara nyingi sana utakuta gazeti linatusajilisha mchezaji, linatuvunjisha mkataba. Hiyo yani hiyo gazeti moja tu. Yaani wanatupa deal done, kesho huyo mchezaji upande mwingine, yani wenyewe wajikanusha. Alichokisema Haji hapa ni kusaidia kutoa hints za wapi tutakwenda kwenye usajili wetu. Amesema hazuii kuandika hizo tetesi mnazotaka kuandika, lakini mjihadhari msije mkawa mnawapa matango pori wasomaji wenu, na hiyo itaondoa credibility ya nyinyi media. Yaani hapa anachotaka kukifanya Haji ni kusisitiza muende credible, kwa sababu leo kuandika story hii, kesho hiyo story mnaigeuza ya mchezaji huyo mnaigeuza, maana yake ni kwamba mnaondoa credibility ya vyombo vya habari. Amejaribu kutoa hints, hajazuia wala hajafunga mianya ya watu kuzungumza. Kwa upande wa social media za klabu, Haji ana akaunti yake ambayo anaweza kuposta anachotaka yeye. Upande wa social media za klabu tutaendelea kuposti vile vile ambavyo tunaviamini kwamba ni misimamo ya klabu ya Yanga. Baada ya hapo Haji anaweza akafanya utani wake anaotaka kwenye akaunti zake, mimi naweza nikafanya utani wangu naotaka kwenye akaunti zangu, lakini akaunti za klabu zitasimama na msimamo ule ambao tunaamini kama taasisi. Lakini kwa kuwa umemuuliza Haji, basi anaweza akajazia.
Umejibu proper kabisa na tuahidi. Mimi nimeona niweke niongezee. Natamani kuona katika kipindi cha mwaka mmoja unaokuja ambapo sisi tutakuwa tunaitwa, mtakuwa mnatuita mabingwa watetezi wa Tanzania, tuiongezee nguvu zaidi. Of course account za Instagram za club katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita namba imeongezeka sana, na ubora wa taarifa, ubora kwa maana quality ya picha na kila kitu. Kama watakwenda wataalamu wakafanya research yao, Yanga's number one kwenye social media, hususan Instagram. Nenda kwenye picha zetu, ubora kwanza, kamera zetu gharama yake siku moja niliwahi kuzisema ni kitu kingine. Unazungumzia gharama ya kumsajili mchezaji mkubwa wa Afrika, ndio kamera nyinyi mnajua bei zake hapa. Ziangalieni kamera za Yanga, sio kitu cha mchezo mabibi na mabwana, ziangalieni, sisemi kwa uongo. Hasa hiyo maana yake tulitafuta ubora wa picha, lakini na information caption zetu tutakwenda zaidi. Msimu ujao tutakuwa bora zaidi, na waahidi tutakuwa bora maradufu. Lakini kuhusu swala ndugu yangu, mimi nadhani nisije nikaua story hii ya Yanga.
Yanga kwanza, alafu mambo ya haji yatafuata. Lakini kwa sababu ni jambo maalum, niwaambie ni heshima kwa jamii ya watu wenye ualbino kuona kwamba wako watu ambao wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi bila kujali hali zao. Mimi rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Abdallah Posi. Yeye ni albino. Ni balozi. Yuko Berlin, German. Balozi wa Tanzania pale German. Mwanasheria mbobezi sana huyu jamaa. Lakini kaka yake nadhani au mdogo wake kama sikosei alikuwa wakili mkuu wa serikali. Nani mwenye albinism? Ni msomi naye mbobezi wa sheria, PhD holder. Wako wanasiasa wengi, wako madaktari wengi, wako mainjinia wengi. Siku moja nilikuwa napita pale Morocco, kituo cha Morocco stand, nikamkuta mtu mmoja mwenye albinism, nikamwambia driver pake gari. Nikamwambia kashuka nitie yule bwana. Nikamwambia hebu ingia kwenye gari. Wewe kwa nini unaomba? Ah, mimi sina kazi. Wewe una ujuzi gani? Akaambia nina ujuzi 1 2 3. Nikamwambia nikikusaidia ili utafanikisha malengo yako? Akanambia yes. Ah, nikamwambia sawa. Nikamwambia dereva basi chukua namba yake uwasiliane naye. Yule bwana hana namba ya simu. Nikamwambia basi dereva kesho muelekeze wapi aje. Baada ya siku mbili yule mtu tumemsaidia, haikunipendeza sana. Dereva wangu akaniambia karudi tena bwana anaomba. Nikaona bana wakati mwingine unafanya kile unachoweza, baadaye unamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nanikera sana swala kuomba kwa sababu tu ya ulemavu wako. Wengine wazima kabisa wanaomba, lakini wengine kwa sababu tu kapata mguu umeumia, ukafanya hivi au ukawa albino, basi anaona fursa ni kuomba. Hatuwezi kwa jamii hiyo. Kitu kinanikwaza sana, hatuwezi kwa jamii hata kidogo. Hakuna hata sababu moja ya kufanya wewe uombe kwa sababu umeumbwa albino au umeumbwa una ulemavu wowote, haiwezekani. Jamii ya watu wenye kupenda kuombaomba ni jamii ya watu waliokosa ustaarabu. Wako watu ambao wana ulemavu mkubwa kuliko hata ualbino na wanafanya shughuli za kujipatia kipato. Kwa mimi kama nilivyoandika kwenye mitandao yangu, wito wangu ni kuwaomba wenzangu wasikubali kuwa wanyonge eti kwa sababu wewe ni albino. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe huoni vizuri. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe una ulemavu wa mguu au mkono. Never. Mtume Mwenyezi Mungu aliwaumba mitume ambao wana ulemavu, utakuwa wewe binadamu wa kawaida. Hiyo nadhani story ambayo mnaweza kuipata ni kwamba tuiombe serikali yetu nayo. Na hili nalirudia rudia sana hasa huko mikoani nikenda. Mimi ndugu zangu, Mungu amenijalia nimeisafiria dunia hii. Na hili nazungumza kitu very serious. Hakuna continent ambayo sijawahi kufika. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Juzi nilikuwa namwambia balozi wa Burundi, nchi nne tu za Afrika ambazo sijawahi kwenda, mojawapo ni Burundi. Maana utaangalia katika nchi 50 za Afrika, 54 sijaenda nchi nne tu. Maana nimetembea si haba. Nchi pekee duniani, Bwana Bumbuli, nchi pekee duniani nikitembea barabarani au mtaani ambayo naweza nikaitwa au kudhihakiwa kwa ulemavu wangu wa ngozi ni Tanzania tu. Kwamba hapa Tanzania unaweza ukapita hivi mtaani mtu akaropoka tu au akakuta zeru zeru albino. Ni Tanzania peke yake. Nimetembea dunia hii naijua, alhamdulillah. Kuna kaustaarabu fulani hivi tumekakosa, aidha kwa kuwa kutokuwa na dini barabara au kwa kuendekeza mila potofu. Hili kidogo mimi linanikwaza, na alinikwazi kwa hivyo kuitwa, linachonikwaza waiwe Tanzania, nchi yangu mimi, my motherland. Yaani nikenda huko Burkina Faso nishakwenda. Hizo nchi ambazo mnaziona ndogo ndogo, Ouagadougou nilikwenda timu ya taifa, goli alofunga Erasto Nyoni mwaka 2007.